Kwa majina yangu naitwa Neema Modesto. Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na miguu, miguu ilikuwa imevimba. Yaani nikiamka asubuhi mwanangu hatembei. Ila Ijumaa nilimleta mwanangu hapa, baba akamuombea. Kuamkia kesho yake asubuhi mwanangu akatembea. Hadi sasa hivi mwanangu anatembea. Baba, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa kibali kuweza kuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 10 nikawa nimejifungua. Nilipoinuka kwenda hospitali nilikuwa na uchungu mkali kweli, lakini nilipofika hospitali uchungu ukakatika. Nikaanza kufikiria, Mungu wangu, mbona uchungu umekatika? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikiwa katika hali ya kujiuliza, kumbe mwanangu Agnes akawa amempigia baba mtu wa Mungu, akamwambia mama yangu yuko hospitali, naomba utamke neno. Mungu akasaidia. Yaani mimi sikujua kinachoendelea, lakini nilisikia uchungu ukakazana, nikajifungua. Namshukuru Mungu nimejifungua salama. Baba Mungu akubariki sana.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Kila siku Mungu anaendelea kutenda mambo makuu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima nilionao na pia kwa familia yangu. Napenda sana kumshukuru Baba kwa mafundisho yake, amenibadilisha sana. Tulikuwa mtu wa ajabu, lakini Mungu ametenda.
Sasa hivi unalipa. Mume wako anasemaje? Mume wako eh?
Anashukuru tu hivyo hivyo, sema tu hajaamini.
Ataamini, ameshaamini. Wewe sema ameshaamini.
Ameshaamini.
Kama anakuruhusu kuja kanisani maana ameshaokoka yule.
Na sadaka ananipa.
Umeona sasa?
Nashukuru Mungu, mwanangu alitokewa na maupele, yani akawa kama vile ameungua moto. Sasa nilipoenda kwa mama mkwe kaanza kusema, hayo maafu sasa. Hii maupele hayo kweli yatapona? Mimi nikasema baba yangu yupo atamuombea atapona. Sasa nilikuja, ilikuwa Alhamisi, akamwombea baba. Nilipofika nyumbani nikaanza kuona ameanza kunyauka. Nikaenda tena Jumatano kwa baba yangu zoni ya Majengo, baba yetu akamwombea na yeye, mtoto akawa anaendelea vizuri na sasa ni mzima. Namshukuru Mungu. Na mimi nilikuwa na madonda mdomoni, ni kile chakula ambacho kina chumvi, yani naanza kuumia kweli. Nikawa naacha kula chakula cha chumvi na kula hivyo hivyo, lakini nikasema Mungu yupo atatenda. Na hata sasa niko mzima. Napenda kumshukuru Mungu, anaendelea kutenda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna ushuhuda mwingine, dada yangu nilileta nguo yake, alikuwa na mtoto anauma sana, aliungua yani upande wote huu ukaungua. Nikaleta nguo yake, yani alikuwa yani hata kuamka mtoto haamki. Nilipoleta tu nguo ikaombewa. Nilipoenda government nikampelekea ile nguo. Kesho yake nilipokwenda nilimkuta mtoto kweli anaendelea vizuri, amekaa anacheza. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu anatenda mambo makuu. Na wewe ulioko mahali hapa, endelea kumwamini Mungu.
Amen.
Mungu anatenda na hata sasa anaendelea kutenda.
Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Sima Bartolomeo kutokea Bukoba, ila sasa hivi naishi hapa Kahama. Nimekuja kumshukuru Bwana Yesu, amenitendea mambo ya ajabu. Mimi nilikuwa naishi kule Masumbwe, nikahamia hapa Kahama nina wiki 3. Baada ya kufika hapa nilikuwa na binti yangu wa kazi. Sasa tuko pale nyumbani, wiki ya kwanza mimi nikaja hapa kusali, maana siku nyingi ndoto yangu ilikuwa ya kuja kusali hapa Divine. Baada ya kufika hapa wiki iliyofuata nikamwambia binti yangu twende kanisani hii wiki jana. Sasa siku ya Jumamosi kabla hatujaja hapa kanisani, huyu mwanangu alikuwa jikoni na huyo binti, nikasikia mtoto anapiga kelele sana. Baada ya kuingia jikoni nikamuuliza, vipi mtoto amekuaje? Akaniambia mtoto hata mimi sijui, ila mtoto anajishika hapa sana. Nikaingia ndani nikamwekea Biblia, nikaomba, mtoto akapata nafuu kidogo. Kesho yake ndo tukaja hapa kanisani. Kufika kanisani kumwangalia mtoto hapa, nikaona na alama kubwa nyeusi.
Maombi ukafika, nikamwambia yule binti twende mbele tukaombewe. Yule binti tukafika hapa mbele, mchungaji alipomgusa tu yule binti akaanguka. Tukaenda pale akaombewa, tulitumia saa kama 1:30 kutoka hapa, kutoka muda wa saa 9:30. Kufika nyumbani nikamuuliza, vipi hali iliyojitokeza umeiona? Akaniambia, hey, nimeiona. Kwa hiyo tutarudi kanisani tena kuombewa. Akasema, yaani mimi dada, tangu leo sitaki unipeleke huko kanisani kwenu. Yaani sirudi kwenda kanisani kwenu, mimi nitakuwa naombea hapa nyumbani. Nikamwambia kama unataka kuombea nyumbani, kwa nini makanisa yalijengwa? Ndio maana wanaweka makanisa. Akasema mimi sirudi tena. Basi nikachukua maamuzi, nikaona mtu kama hataki, mimi siwezi kumbadilisha. Vile vile pale siku tunaingia pale, tulikuja baada ya kufika tukakuta akaja paka pale. Nikaanza kuona huyu binti kwa nini anataka kuombewa, nikahisi labda ana kitu. Kwa hiyo nikachukua maamuzi, nikampa nauli, akaondoka akaenda nyumbani. Kila sikumwambia chochote kwamba nimehisi kitu chochote. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu kwa yote aliyonionyesha tangu aondoke pale. Kuna amani. Nilikuwa nimeshaanza kuota ndoto mbaya, mara naota nalishwa nyama, mara naota nafanyaje, mambo ya ajabu sana. Ila ana siku 3 ameondoka, sasa hivi najisikia faraja na amani. Nashukuru sana Baba, uzidi kutuombea, nakushukuru sana. Na sasa hivi nataka kujikabidhi mikononi mwa Mungu, nimeokoka, nataka niwe pamoja na nyinyi.
Amina.
Asante.
Amina.
Kwa jina naitwa Vestina Kauko, ni mzaliwa wa Bukoba.
Acha kabisa.
Ninamshukuru Mungu kwa kunisaidia nikaweza kujifungua. Ilibidi nijifungue mwezi wa 8, lakini mwezi ukapitiliza mpaka mwezi wa 10 bado sijajifungua.
Miezi 12.
Akaja mama mmoja akawa anatuhubiri pale Bukonda Moyo kwamba inabidi mnanilizwe tuokoke. Akatuuliza nani ambaye amependa kuokoka? Kila mtu tukakaa kimya. Lakini mimi bado roho ikazidi kuuma, maana nyumbani nilikuwa nimeokoka. Nilivyokuja kutoka nyumbani ndipo nilipoanguka na kuacha kwenda kanisani. Lakini yule mama alivyotuambia kwamba tunalii turudi kanisani, ndipo nilipoamua kuokoka na kurudi kanisani. Nikajiomba sala ya toba mimi mwenyewe. Siku iliyofuata Jumapili nikaenda kanisani. Nikaomba. Nilivyoomba ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikaanza kusikia uchungu. Niliposikia uchungu ilikuwa saa 7 usiku mpaka saa 7 tena mchana kesho yake nikapelekwa hospitalini. Nilipopelekwa hospitalini nikadani bado uchungu tu unauma. Nikaanza kuomba mimi mwenyewe. Nilivyoomba pale kuna hospitali, lakini bado nikaomba sana Mungu, nikaomba naomba unisaidie, mimi ni mtoto wako. Nilivyoomba pale hospitali, tukatoka kule leba tukarudishwa kule na nili, tukarudishwa kule mama ningojee. Nikakaa bado nikazidi kuomba, nikampigia shangazi yangu kwamba shangazi naumwa. Alichowajibu wale akawaambia kwamba namuombe tu akakafie huko ile mimi nipeleke maiti nyumbani.
Shangazi huyo.
Shangazi. Lakini bado nikazidi kuomba. Ilipofika saa 9 chupa ikapasuka mchana. Ilipopasuka bado tu uchungu unaumwa. Nikapimwa na kurudishwa tena leba. Ilipofika leba ni bado nikamuomba Mungu kwamba Mungu naomba unisaidie nijifungue salama. Mungu alinisaidia nikajifungua salama mpaka leo niko hapa nakuja kumshukuru Mungu.
Amina.
Shalom. Na mimi nimesimama kumshukuru Mungu. Kwa majina ninaitwa Anna Zablo. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoendelea kunitendea katika maisha yangu. Siku ya Ijumaa nilipokea muujiza mkubwa sana ambao nimekuwa nikiutumikia, nilikuwa nautafuta kupitia huduma za kanisani. Ninajipenyeza kila mahali ili niweze kukutana na muujiza wangu. Lakini ninamshukuru Mungu kupitia Bishop Jovin Mwemezi. Siku ya Ijumaa Mungu alinitendea jambo kubwa sana ambalo nilikuwa nimekosa majibu yake. Mimi kwa sasa hivi nina operesheni 6. Mwili wangu nimewahi kuingia sieta mara 6 na nimewahi kwenda SU. Nilipoteza uwezo wa kuhisi harufu. Kama ni chungwa nilikuwa siwezi kujua kama hili ni chungwa. Chungwa ninakula tu ni mradi kwa sababu nimezaliwa naliona chungwa, lakini sikuzaliwa nikiwa na hiyo hali.
Zile mashine za ICU ndo zilizoharibu uwezo wangu wa kusikia, wa kuhisi kitu. Mimi nilikuwa na uwezo hata kama ni mavi yako hapo ukanipa chakula ninakula, siwezi kusikia harufu yoyote. Nione mbwa amekufa barabarani, wengine watataabika, lakini mimi ilikuwa ni hamna. Nilipoteza uwezo wangu wa kuhisi harufu. Lakini siku ya Ijumaa, kupitia maombi ya Ijumaa, wakati tunaomba hapa, nikasikia kama vile pua zangu nimehisi harufu chafu, kama vile kuna kitu kichafu. Nikaanza kujiuliza, nani amejisaidia hapa? Mbona nilishapoteza hii nguvu ya kuhisi kitu muda mrefu, nani amejisaidia? Lakini nikasema hapana, huu utakuwa ni ule muujiza ambao nimekuwa nikiutafuta au nikiutumikia ili niweze kuupata. Siku ya Ijumaa nilifunguliwa, na jana nilihudhuria harusi, nikasikia harufu ya pilau. Kumbe pilau ina harufu nzuri sana. Nikasikia harufu ya pilau, mwingine akapita na kakinu kana vitunguu swaumu, nikasikia ile harufu, nikasema ina vitunguu swaumu vinanukia vizuri. Zile mashine za ICU zilipoteza uwezo wangu wa kuhisi harufu. Hata kama unipe koka, siwezi kujua kama hii ni koka, ila kale kasukari tu ndo nakasikia. Pika chakula chako ujuavyo, mimi nitasikia chumvi, kama ni kitu kina sukari mimi nitahisi sukari tu. Lakini ninamshukuru sana Mungu wa Bishop Jovinmwemezi. Jana juzi siku ya Ijumaa amenitengeneza. Nimetengenezwa kwa hilo eneo, nimepokea muujiza wangu na nimeendelea kuwepo mahali hapa. Ni mambo mengi sana ambayo nimekuwa nikipokea. Zile mashine za ICU zilipoteza hata nguvu ile ya kuvuta hewa. Nilikuwa nahisi muda wote, kama wakati mwingine nahisi kabisa ile mashine bado iko puani kwangu na mdomoni. Nikitembea hivi nahisi ile mashine ipo, lakini tangu nimekuwepo mahali hapa ile hali ilitoweka. Ilibaki hali moja tu ambayo ilikuwa ikinitesa, lakini siku ya Ijumaa nimefunguliwa na sasa hivi nasikia harufu vizuri. Na leo asubuhi nimesema nile kasupu ka kuku nikala. Zamani nilikuwa hata nikila hata kama ni nyama naweza tu nisinawe, sihisi harufu yoyote. Lakini leo nimekula kasupu ka kuku nikasikia ile harufu ya kuku, nikasema na hii chombo ya kuku ninawe na sabuni. Kumbe nilikuwa nawatesa watu wakati mwingine, unakula samaki wewe unaenda tu, watu wanasikia kashombo ka samaki, kwa sababu nilikuwa sisikii. Ninamshukuru Mungu sana kwa huu muujiza. Bishop, Mungu akulinde na akutunze, akuzidishe siku zote, na jina la Bwana kihimidiwe milele na milele.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Neema John Songi, ni mzaliwa wa mahali hapa, nimeokoka mahali hapa, naamini wengi wananifahamu, ni mgeni mwenyeji. Kwa sasa niko Magu Kahangara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namtumikia Mungu katika kanisa la EAGT, lakini mafundisho ya hapa naamini yamenivusha. Bwana Yesu apewe sifa. Hali niliyotoka nayo hapa, nadhani wenyeji hawatabaki, yani nadhani wenyeji wataamini kwamba Mungu anatenda. Haleluya. Lakini kwa wageni bado naendelea kusema Mungu anatenda. Hata kama una jaribu gani, Mungu anaweza kukuvusha. Niliondoka hapa sikuwa na chochote, sikuwa na mtaji, sikujua naanzia wapi. Haleluya. Lakini Mungu amenipigania jinsi ninavyokuwa mwaminifu, najinyenyekesha na enenda kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Leo Mungu amenitetea, ameniinua. Ni mwimbaji pia, nina bendi. Sema sijapata kibali cha kuimba mahali hapa. Pia ni mwombaji. Mungu amenitendea mambo makuu watumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Tusirudi nyuma, tusichoke wala tusivutwe na wale wasioamini. Haleluya. Petro alimwendea Yesu akamuuliza, tunakufuata wewe tupate faida gani? Yesu alimjibu akamwambia, tutalipwa mara 100 hapa duniani kisha mbinguni. Kwa hiyo amini mtu wa Mungu, malipo ni hapa duniani mara 100 kisha mbinguni. Na tunasali ili tufe tuende mbinguni.
Ukiyatazama ya dunia hii yatakurudisha nyuma na utapoteza tumaini lako la milele. Mbarikiwe na Bwana.
Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Rebeka Mwemezi, nimeokoka na mpenda Yesu. Namfurahia Mungu wa mahali hapo kwa sababu amenitengeneza na amenibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza napenda kumshukuru sana Mungu kwa kunikomboa na vifungo vingi vingi nilivyokuwa navyo. Kwanza kuanzia mwaka 95 nilikuwa mimi nikiingia ibadani nilikuwa nasinzia kipindi cha neno. Na hata nimekuja kuokoka tena mwaka 2018 kwa sababu nilikuwa nimeshaasi na kuingia kwenye uovu. Nilipokuja kuokoka tena mahali hapo kumpokea Bwana Yesu, kaendelea kuwa nasinzia. Basi hilo jambo lilikuwa linaniumiza sana. Muda wa mahubiri ukifika, baba anatufundisha, napokea muda mfupi usingizi unakuja. Mpaka nakemea. Nasema wewe roho ya usingizi niachie. Mpaka nyumbani nilikuwa naombewa sana kwa sababu mimi nimelelewa na mlezi ambaye alikuwa ni mjomba wangu mchungaji wa Assemblies. Lakini yale maombi hayakufanya kazi, tulikuwa tunafunga kila Ijumaa, usingizi ukaendelea kuwepo, tunaenda kukesha, usingizi ukaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru sana Mungu na nasema Mungu ambariki babangu wa kiroho Jovin Mwemezi kwa utii wake wa kusikia sauti ya kuja Kahama, akatii sauti hiyo na akaja mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asingekuwa baba huyu kutii, mimi singekuwepo. Nalia kwa machozi ya furaha, sisikitiki. Namshukuru Mungu kwa ushindi na kunikomboa na kunitoa kuzimu. Nilikuwa nimeshahesabiwa mimi kufa siku yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe kanisa. Napenda kuambia tusimchanganye Mungu na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ponya kwa sababu rais alisema.
Kwa majina naitwa Sara Samuel. Mimi nilikuja hapa nilikuwa naumwa, lakini magonjwa mengine nilikuwa najisikia kama vizuri. Sasa kuna kitu kilichokuwa kinanifuatilia. Nilikuwa nafuatiliwa na roho ya mauti. Nilikuwa naumwa sana, nashindwa kuelewa kwamba naumwa nini. Nikiwa nakuja kama kwenye maombezi hapa, yani najisikia wakati mwingine amani hamna. Hata ukichukua Biblia kuisoma wakati mwingine inakuchosha, unajisikia kulegea, unaiweka tu. Yaani nimeteseka sana na hiyo hali. Lakini siku ya Alhamisi, maombi ya Alhamisi hapa, nilipokuja hapa, baba akaita wale wagonjwa nao na mahitaji yao. Nikaja hapa nikapita mbele, baba akaniwekea mkono. Yaani pale nilipowekewa tu mkono, tumbo likaanza kukatakata, tumbo likaanza kukatakata, nikaanguka hapo. Wakanipeleka kule mashemasi. Walipokwenda kuniweka huko, na kiuno kikaanza kukatakata kama vile kuna kiwembe kwenye kiuno. Nikajishika tumbo, nikashika na kiuno, yaani ilikuwa inakatakata kweli. Nikasema kumbe ndio hiki kilichokuwa kinanisumbua. Basi hapo nimekaa, baadaye ikatulia tulia, lakini tumbo likazidi kuvurugika. Basi hapo baadaye nikainuka, nilienda nyumbani, bado tumbo linavurugika na kiuno bado kinakatakata. Nimekaa hivyo hivyo. Alafu na kingine nilikuwa nasumbuliwa, yaani ngozi yangu ilikuwa imebadilika, ilikuwa kama vile ngozi ya kenge vile. Yaani nilikuwa ninaoga hata kujitakasha, yaani hata kujing'arisha hamna. Ukipaka mafuta hata haung'ai, inabaki kama vile una magamba magamba tu. Nilikuwa yani kama vile yani vinywele vilikuwa vimejificha, visunosuno vilikuwa vinatokeza vigumu kabisa, ukivikata vinajirudia tena. Yaani hivyo vitu vimenisumbua sana. Nikasema hii nini sasa hii? Itakuwaje mimi sura yenyewe inabadilika badilika tu hii? Wakati mwingine mkono unauona unashuka, unaona vile mshipa mwingine hautembei, haufanyi kazi. Kichwa chenyewe kinakuwa kama vile kinashuka hivi. Yaani kichwa unajisikia ufahamu unakukimbia, unakuwa kama vile akili. Kuna siku sasa. Haya baba. Sasa kuna siku nikaota kama vile kuna watu wamenifuatilia, nyavu wametega kule mbele, nilikuwa kwenye maji. Sasa hiyo nyavu nikasema sasa hapa nitapitaje? Niliposema hivyo nikasema nitapita tu kwa jina la Yesu. Nikapenya kweli, nikakuta vijana kule mbele, lakini wanafanya kazi mahali hapa madhabahuni hii, tena ni watoto wazuri kabisa. Wakaniambia kwamba Mimi. Lakini shetani naona alikuwa amevaa vazi lao ili nisiwajue, lakini huyu alikuwa ni shetani. Hilo basi likawa linapita. Lilipopita hapo sasa, kuna siku nikaamka sasa mguu umevimba. Ulipovimba hivi nikaubonyeza, nilipoubonyeza hivi nikaona kama vile unaachia. Nilipokuwa unaachia nikasema kwamba niende hospitalini. Nikaenda hospitalini. Nimeenda kupima hapo, wakaniambia vipimo vyote vingine yani hata vionyeshi. Mama, subiria kesho majibu yako tukuja kuyasikia. Kesho yake nikaenda. Nilipoenda akaniambia figo yako ndio ina tatizo. Nikamwambia ina maana hata ukibonyeza mguu hivi ukibonyea na kuparalyze hivi ni figo. Yaani figo ina matatizo mengi sana. Nikasema haya basi, wakaniandikia dawa, nikaenda kuchukua dawa. Siku ya Alhamisi hiyo, yaani ndio siku niliyofunguliwa. Yaani hiyo figo mpaka sasa hivi najisikia vizuri, niko amani, yaani niko vizuri kabisa. Yaani hata mwili nausikia una nguvu, maana nilikuwa nimekosa hata zile nguvu. Nilikuwa ninaishia kabisa hata pumzi, nimesema sijui nitaishije sasa Mungu wangu. Basi sasa lakini najisikia vizuri, namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Mungu ameniponya. Yaani Mungu ametenda kabisa katika maisha yangu. Namshukuru sana Mungu. Yaani anaendelea kabisa kunitendea mazuri katika maisha yangu. Namshukuru sana huyu Mungu wa mahali hapa.
Jina naitwa Jessica Joseph. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimekuja mahali hapa kumshukuru Mungu kwa miujiza yake yote anayonitendea. Nilikuja nina hali mbaya sana, nikiwa na wadudu. Wadudu hao walikuwa kumbe ni majini. Namshukuru na mtu wa Mungu ameweza kuniombea kwa muda mrefu sana. Mimi Alhamisi nilikutana na muujiza, jinsi Mungu jinsi anavyoendelea kunitendea. Alikuja panzi tena, aingie tena sikioni kule alikoingiliaga mara ya kwanza. Lakini kwa sababu nimesimama kwenye mamlaka ya Mungu, namuomba kila wakati. Yule panzi alipiga tu sikio akadondoka chini. Ilikuwa saa 4. Namshukuru sana Mungu. Yule panzi wakati namfuata nasema toka kwa jina la Yesu nimkanyage, akaruka akarudi alikotoka. Leo tena usiku wa leo nilikuwa kwenye maombi kwenye saa 9. Nimemshukuru sana Mungu mpaka saa 10. Wakati nimemaliza kusali pale mlangoni, kutokana na maombi ya mtu wa Mungu alivyotufundisha tuombe nuru na mwanga, nikaona nyoka ameshajitandika kwenye dekio mweusi. Nikasema sasa nyoka katoka wapi ghafla tu. Nikachukua mfagio mrefu ili nimpige. Ile nachukua mfagio mrefu ili nimpige, nyoka akapotea. Nimepiga hata damu hamna, akapotelea pale pale. Chungulia uvunguni, hamna kitu. Kwa hiyo ndio nimekuja kumshukuru Mungu kwa miujiza anayoendelea kunitendea kutokana na hali yangu ya magonjwa ambayo nimeishi nayo muda mrefu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimesahau.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Margaret Sija, nimetokea Uloa namba 5. Nimezidi kumshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Watoto wangu walikuwa wajawazito, mmoja tumbo, mtoto alijikunja, lakini Mungu amempigania, amejifungua salama. Kwa hilo Mungu nashukuru sana. Mwana wa Mungu, asante sana kwa kunipigania.
Amina. Si ni wewe unataka kanisa?
Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa John Pascal. Naomba nimshukuru Mungu kwa mfupi. Ilikuwa siku ya Jumapili, mtu wa Mungu akawa amefundisha neno la Mungu hapa. Sasa Mungu amenipatia majibu. Siku ya Jumatatu kuna kitu nilikuwa nimekiweka sokoni, kile kitu kikawa hakiendi. Wateja wakaja siku ya Jumanne hawakutoa hela, wakarudi nyumbani. Siku ya Jumatano wakarudi tena hawakutoa hela, wakarudi siku ya Alhamisi wakawa wamekuja. Namshukuru Mungu kwa kuwa kile kitu kilikuwa ni cha muda mrefu na Mungu amefungua tayari, mambo yangu amekwenda vizuri.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Peter, jina maarufu kama Peter Venti. Namshukuru Mungu Kwa yale yote anayozidi kumtendea. Nashukuru tena mtu wa Mungu, nashukuru kwa mafundisho yake, kwa kutujenga kuwa na imani na ujasiri. Nilikuwa na mkopo wa benki. Namshukuru Mungu nimeweza kumaliza mkopo salama. Namshukuru sana kwa hilo. Vile vile namshukuru mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, yaani kwa kumwangalia hivi amevaa utisho, lakini mkuta ofisini ni mtu mwingine. Ipo siku nilimfuata nikamuuliza, mtu wa Mungu, mbona wewe una sura mbili? Ofisi kanisani umevaa utisho, huku yaani umevaa sura ya tofauti. Akaniambia ndio nilivyo, lakini namshukuru sana Mungu. Vile vile namshukuru mtu wa Mungu. Kipindi kile nataka kununua gari, nilimpata nikamwambia, baba, nataka kununua gari lakini sina hela, nifanyaje? Na hela kidogo hivi. Akasema, wewe ilete hiyo, utapata nyingine. Hii nikuta nimeishikilia, utapata nyingine. Sasa nikajiuliza nitaipataje? Naona wewe utapata, nenda. Nikaenda, nimemua, nikaingiza kwenye akaunti yangu, akanipa namba, nikaingiza. Ni hela kidogo, lakini nawaza kitu kikubwa. Baadaye nikaenda, namshukuru Mungu akatengeneza njia, nikapata hiyo hela nikaingiza. Mtu wa Mungu alinishika mkono, yeye ndo alienda Dar es Salaam akaniletea, alilala njiani anahangaika na gari yangu mpaka akaifikisha hapa, akanikabidhi. Yaani wakati ananionyesha gari yako, na mimi nakuwa na gari kweli jinsi nilivyo nilipotoka. Kwa Mungu ndio gari ya mimi ndio hii. Nasema sawa. Namshukuru sana Mungu. Kwanza namshukuru mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, asante, umetufundisha kiroho na kimwili, umetufundisha ujasiri na kujiamini.
Amen. Amina.
Asante sana mtu wa Mungu. Wakati nakuja hapa kanisani nilikuwa choka mbaya, hata chakula na siku nyingine wewe utakula wapi?
Ni kweli.
Lakini ipo kanyaga tu hapa. Yaani maisha duni bye bye.